Ukindi iliojo likupugira kumyako. Haleluya. Naomba Yesu akusaidie. Naomba Yesu anisaidie. Hebu mkaribishe Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Funika macho yako. Funika macho yako. Najua hupendi kufanya dhambi. Tena sio haki yako kufanya dhambi. Na hustahili hata kidogo. Lakini bahati mbaya shetani, nasikitika, na wengine hakika umediriki hata kusali, unaabudu hata kuabudu, lakini dhambi inakupelekesha haijatokea. Ni mtu ambaye unarudi kanisani unaanguka, unarudi kanisani unaanguka. Nini? Yako mazingira ambayo shetani ameyaharibu. Hebu jioni ya leo yupo mmoja awezaye kuondoa shetani moyoni wako. Hakuna hospitali, hakuna dawa, hakuna antibiotic ya kuondoa dhambi, hakuna elimu, hakuna massage, hakuna degree ya kuondoa dhambi. Yuko mmoja tu, ni Yesu Kristo. Sifa zake alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Yeye peke yake, peke yake akiingia ndani yako anaponya, anaondoa dhambi. Yatosha maisha hayo. Adui ndio amekufanya hivi. Adui amefilisi mpaka uchumi wako, amebomoa mpaka ndoa yako, mpaka heshima yako inakanyagwa. Ni mtu mwenye heshima, lakini shetani anainyanyasa heshima yako, inakanyagwa. Rejesha heshima yako kwa Yesu. Yesu yupo akusaidie, akuhurumie, akuponye, akutakase. Hata hawa wanaoimba si ajabu walikuwa wabaya kuzidi wewe. Yesu alipokutana nao amewatengeneza. Ndiposa tunapata nafasi ya kuleta ujumbe, kuleta habari, kuleta neno, kuleta hakika habari hizi ili zikusaidie. Wana shughuli zao, wana miradi yao, wana ndoa zao, wameacha. Penda wangu wakipapa ungatamigwa mumbibi, imbibi kigune, imbibi kinyanyasi, imbibi kwa kufujuka. Usikubali. Mimi nitamshangaa mtu anahangaika na malaria wakati daktari yupo. Kwani uteseke na dhambi wakati Yesu yupo? Na kwa bahati nzuri, wachungaji wangu, kwa bahati nzuri hapa hatujaja kuhubiri Moravian. Hapa tunahubiri Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu peke yake. Tutikurumburu Moravian, tutikurumburu Lutheri hapa. Hatuhubiri Pentecost, hatuhubiri TAG, hatuhubiri EAGT, maana haya ni vituo vya kukuandaa. Tunahubiri habari za Yesu aliyeko kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna madhehebu, kule mbinguni hakuna ubatizo, kule mbinguni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ama kwa shetani zama mumbili kotoka na kukulima tukukotoka na kukulya tukuikuta ugwe kuikutandiri ibiri lula gwaliandire. Hey hey, ojo wali bwebu kukangalwe n'abana unangutituzya umanyisye riri uswire n'abana pope kwenda kumanya kumbi kikumbi. Kwa Yesu nataka nikuombe, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kutupa neema jioni ya leo. Narudisha utukufu na heshima kwako peke yako. Hakuna mwanadamu awezaye kupokea utukufu, na kamwe hautashirikiana kubeba utukufu na mwanadamu. Utukufu ni wa kwako. Basi Mungu unastahili peke yako. Tunarudisha na tunarejesha kwako. Saidia Mungu, tuhurumie. Tumepita hapa Kipapa kwa neema tu Kristo. Yako maeneo mengine tungeenda hata wilaya zingine, tungeenda hata tarafa zingine, tungeenda hata kata zingine, tungeenda hata vijiji vingine, tungeenda hata Rusungu, tungeenda hakika hata Kipangamanzi, tungebaki hata huko Itete, tungeenda hata kule Busoka, tungebaki huko Kasiabone, tungeenda hata kule Mabonga, tungeenda kokote. Mungu umetuleta hapa Kipapa. Yuko uliyemkusudia, yuko unayemtafuta, yuko ambaye una haja nawe, yupo. Sisi tungetamani jioni ya leo tupe kibali kuona, kushuhudia Wakati unamrejesha mtoto wako, ukiwa umefunika macho yako, unatamani Yesu kuti Yesu narore akusokesie mundugu jwalimo nkatemi yako, akusokesie mundugu utamigwe kafwene ilumbu gwangu, unyalile kafwene, utamiwe kafwene kaka isapo mpepo Yesu bumi bwako, jojwa koro bumi bwako, jojwa imikichu bumi bwako. Wewe ambaye unataka tuombe pamoja na wewe, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Nyosha mkono wako juu kama upo, inua mkono wako juu hata kama sikuoni.